Mengine mmeyaona ya? Ni 200,000 tu kama nilivyokuambia.
200,000 ndugu yangu sio shida. As long as napata furaha. Raha. Hii hapa.
Hii ni funguo. Ujitahidi huo unafunga kwa sababu unajua sometimes mtu anaweza kukosea chumba. Natumai mtaenjoy.
Hamna shida.
Karibuni sana.
Hapa leo baby, leo hapa.
Halo? Mama, kuna tatizo?
Sawa, mimi naenda.
Nakuja sasa hivi mama. Baby, nyumbani kuna tatizo.
Sikiliza. Tungeshtua kwanza afu ungeenda.
Nimeamua nisikie, yaani nakuja but tutaasiliana sasa
Baby. Sikiliza basi. Nani mchumba?
tutaasiliana baby.
Samahani kidogo. Nilikuwa nasema umeona hali ambayo nimelipia 200,000. Tuongee imani kama kiume.
Tumeongea hapa.
Ehe, nimelipa 200,000. Alafu mchumba ndo ameondoka, akasema kwamba kwao kuna matatizo. Sasa kwa sababu hata kulala hapa sijalala, ni kwamba tu nijirudishie hela yangu tu nini iweze kuondoka, kwa sababu unajua mimi nimekuja hapa nimelipia nini, lakini lengo lilikuwa nilale na mchumba,
Hiyo ipo nje na uwezo wangu au hayanihusu. Kikubwa nimekwambia umesha saini chini na nimeshapokea hela. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu tena kukurudishia hela zako. Pambana tu. Nakutakia usiku mwema.
au sio? Kwa 200,000 afu okay, 200,000, chumba kikubwa kama hichi yangu 200,000, alafu mtu anaondoka emergency, 200,000 unatoka emergency, alafu emergency vipo kosi gani hiyo?
Dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye.
Mkubwa, shikamoo. Nimeona bwana missed call zako nyingi umenipigia, nimeona na message nije Arusha. Sasa nisikilize kwanza, mi siwezi kuja Arusha kwa sababu hii moja, Mamdogo Zubeda. Mamdogo Zubeda sijajua ni roho ziendani, sijajua ni mambo yake. Naona kama ni mchoyo sana. Alafu yeye kama mloho sasa. Kwa sababu haiwezekani mtu kuna muda yeye anaanza kula sisi hatujala wala nini. Mi nahisi roho zangu zimemkataa tu. Kwa hiyo mimi nisifiche. Mamdogo Zubeda simpendi. Eh? Wewe mamdogo Zubeda, mamkubwa kaenda kuoga. Eh. Niseme kama nilivyosema. Nisikilize kwanza, usipaniki. Mimi nilichokuwa nasema hivi. Arusha ni jiji la kitalii, ndo maana tunafunga mwaka kijanja kitalii na kuonesha hilo.
God have mercy upon us.
Nisikilize kwanza, unapaniki nini? Nisikilize. Tarehe 28, yani kesho, sawa? Churchill Show yote iko Arusha. Kwa hiyo watu wanaenda kucheka pale, tunasahau shida zote za mwaka. Usipaniki Mamdogo Zubeda, usipaniki Mamdogo Zubeda, usipaniki kwanza, nakwambiaje?
God have mercy upon us.
Unisikilize kwanza, nimekwambia kesho Churchill Show wako Arusha, ndo nilichokuwa nasema mimi. Sikuchukii, nimesema njoo tufunge mwaka kijanja kitalii. Kiongozi mkuu,
Nani?
mwanao hapa.
Mwanangu nani? Toa maelekezo bana. Kuna issue mimi nafanya huku.
Wanao kijiweni pale.
Nani Huseni? Ah, nani Dula?
Kumbe unakumbuka.
Nipe maelekezo Dula.
Ile issue.
Issue gani Dula?
Na kuna ile issue ulitudokeza pale.
Sasa issue ya nani ya msosi?
Eh.
Nilikuwa nawazingua bana naye Dula.
Eh?
Basi nilikuwa nawatania utani tu. Baadaye bana kuna wakati mimi namalizana nayo hapa.
Kwa hiyo na zile bukubuku ulizotuchangisha ukasema za vinywaji.
Zile bukubuku nani shehe nani alikuwa analalamika bana, anasema sijui anawapaga nani maelekezo mswali hamtaki kumuelewa. Mimi nimejiongeza.
Sio ujiongezeje kwenye hela za watu mkuu?
Yaani imeenda pale ama carpet pale niwachukulia carpet kwa ajili ya kuswalia. Kwa hiyo mimi nitawaletea pale kijiweni baadaye. Yale makapeti ni makali. Yaani kuhusu ukali wa makapeti ya mali carpet wao washavuka. Mkiambiwa mchangishe hela kwa ajili ya misosi mnachangamka balaa. Ishu ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, sasa mimi ndio nishanunua makapeti na hapo anapatikana nani Mlimani City wapo, China Plaza wapo, ni nyie tu kuchomoka hapo uenda mnajifanya mko busy sana na kutafuta hela. Baadaye basi mimi kuna harakati nafanya hapa.
Kwa hiyo issue ya msosi.
Kula utani.
Kumekucha, kumekucha.
Nani kaiba jinsi humu ndani? Eh? Mimi nauza jinsi bei bado mnaniibia jinsi. Nani kauza jinsi? Kaiba? Eh?
Aliiba kusema kweli hatujui. Na kama ukitupa miezi 4 5 tutampata
Nani kaiba? Nataka kujua nani kaiba.
sasa mwaka mzima mbona tampata mwizi, tampata.
Miezi 5?
Kusema kweli hatumjui mwizi. Yaani lakini ukitupa muda.
Nataka kujua nani kaiba. Sitaki kitu kingine. Nataka kujua nani kaiba jinsi.
Hatujui tajiri, sisi hapa tunauza basi tu bei zenyewe che naniliu.
Hamisi, niambie ukweli. Wewe sio muongo, niambie. Nani kaiba jinsi?
Unajua bosi nini? Ngoja tu niongee ukweli. Huu muongo. Umesikia nilio? Huu muongo. Mimi bei che nimepambania sana afu mtu muongo muongo kama huyu bila kufa huyu anaweza kutuchonganisha mimi leo kwa sababu ya
Ongea sasa ulichokuwa unamwambia mwanangu. Ongea ulichokuwa unamwambia mwanangu. Ongea hapo mbele yangu. Black, nisikize nikwambia, unamwona Umanta? Umanta mwanangu mimi mshanisaidia sana mwanangu. Alafu huku niacha mimi hawezi. Ongea, alikuwa anasemaje yule?
Kiuhalisia, kiufundi zaidi alikuwa ameongea tu mengi sana ya kukasirisha.
Ongea usiogope, alikuwa anasemaje huyu?
Shemeji, ungeongea mwenyewe hapo sasa kama unataka kunitia lawama.
Nisikize Black, nakwambia unamwona Umanta? Yaani nikimwambia tu sasa hivi sikutaki, yaani sikuhitaji. Demu analia wewe. Analia. Sasa nakwambiaje? Huyu hawezi kufika hata pale. Hawezi kuondoka, yani hawezi kufika hata pale, sio eti aondoke, hawezi huyu hapa. Ni mtu nimetoka naye mbali, anaondokaje huyu? Nenda fuona, anarudi.
Lakini unamsikiliza, unajua yule
Respect.
Anafanyaje?
anaondoka.
Afiki pale, afiki.
Anafika.
Sikiliza, anageuka.
Anakimbia kavuka. Yule.
Hey!
Arudi. Shemeji.
Sasa mimi nikisema hey, si unageukaje? Mbona kama anaondoka?
Yule arudi.
Unajua nikimwambiaga hey, anakuja mbona? Wewe!
Hawezi kurudi yule, mimi ushahidi. Wallahi mimi ushahidi. Tena
Kaniombe msamaha.
Bana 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 tena bana. Tena masuala